Mtazamaji wa Truth Media, leo ni siku nyingine adhimu kabisa tukiendelea kufanya mambo mbalimbali ya kimichezo as long as maisha yanaenda. Mimi naitwa Furaha Mimosa na leo ni siku nyingine ambapo nipo na mchambuzi nguli wa soka hapa nchini, si mwingine ni Dominic Salamba ambaye leo nimekuja kwa ajili ya kitu maalum kabisa. Ni nini? Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @TruthMedia. Na usisahau nyuma ya kamera ni Aberito ndo anafanya picha mjongeo kama hizi unazoziona. Dominic, mpira umefuatilia jana mchezo wa Yanga dhidi ya JKT.
Ya, nimefuatilia kwa makini toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Niliangalia vizuri na nimeweza kuona ambacho kimeweza kutokea katika mechi ya jana kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 5 bila majibu kutoka kwa JKT.
Tathmini yako umeionaje?
Yanga wameendeleza kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa hawajatarajia, kwa sababu kwenye aina ya usajili ambao walikuwa wameufanya haukuwa na shangwe nyingi. Ujue mpira wetu unabebwa sana na shangwe na zile propaganda za nje ya uwanja. Ukiangalia aina ya usajili ambao walikuwa wameufanya, walijaribu kwenda kuangalia watu ambao watakuja kutibu au kuja kutengeneza mwendelezo katika maeneo ambao walikuwa wanafanya replacement kwa kuondoa baadhi ya watu na kuweza kuleta watu wengine wapya. Ni watu ambao walikuwa hawafahamiki kwa watu wengi na mashabiki wao wakawa wana mashaka wakiamini kwamba pengine timu yao badala ya kwenda kufuata mwendelezo kwenye pamba kwa walikuwa wameishia, basi inaweza kwenda kurudi nyuma na pengine wakaenda kuanza upya, ukijua kwamba msimu uliopita walicheza mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo watu wengi wategemea kuweza kuona katika msimu pengine watakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo palikuwa na maneno mengi, watu wengi walikuwa wanajaribu kuhoji kuona aina ya usajili wao, lakini imekuja kuwa tofauti na msimu ulivyoanza. Kuanzia kwenye mechi za ngao utakuwa ni shahidi ambacho wamekifanya, ukija kwenye mechi zao za hatua ya awali kwa maana ya klabu bingwa, ukija kwenye mechi yao ya kwanza ya ligi, kwa ni timu ambayo siku hadi siku inaendelea kutengeneza muunganiko, inaendelea kuchanganya, inaendelea kutengeneza rhythm ambayo inawafanya waweze kuwa bora, na ubora wa kila mchezaji unaanza kuonekana kipya, na ubora wa kimahusiano kwa maana ya kiuchezaji kati ya department ya ulinzi, kiungo na ushambuliaji zimekuwa zikifanya vizuri, na hata yale mawazo pengine baada ya kuondoka Feston Mayele kwenda kule Misri, watu wajua pengine Yanga itaendelea kupata shida kwenye eneo la ushambuliaji na umaliziaji, lakini imekuwa tofauti. Katika mechi tatu za mwisho wameweza kusukuma magoli 15 huku kwa wameruhusu goli moja, kuanza kuona kwamba ni timu ambayo inafunga magoli mengi, na magoli haya hayafungwi na mtu mmoja tu, isipokuwa kila ambaye anapata nafasi anaweza kuitumia na kufanya timu yake iweze kupata ushindi. Kwa binafsi nimeweza kuona ni timu ambayo imekuwa inabadilika na wamekuwa wana kiwango bora ukilinganisha na msimu uliopita mpaka hatua hii ambayo tumefikia sasa hizi.
Na umezungumzia swala watu ambao hawana majina. Ligi ndio imeanza, ni mapema sana kusema Yanga wamefaulu katika replacement hizi, usajili huu, au bado tuache tusiongelee?
Ukichukulia mechi ya Azam kwa maana ya ngao, mechi ya Simba, mechi ya Asas mbili, maana yake wazindua mechi tano hizo, mechi ya KMC jana ilikuwa ni mechi ya saba. Kwa hiyo plus na mechi ya Kaizer Chiefs mechi 8. Kwa hiyo mechi ambazo zinakutosha kabisa kuweza kuona nini ambacho timu imeweza kutengeneza. Lakini kitu kingine unaangalia flow ya timu inapokuwa kwenye katikati ya kiwanja. Leo hii wamekuwa na ujasiri wa kwenye kila mchezo kufanya rotation, kitu ambacho ukiwa na timu mpya huwezi kuthubutu kufanya. Timu yao imekuwa kila siku inabadilika. Leo hii sio rahisi kuweza kuona Yanga anacheza alafu ukaweza kutabiri kikosi cha kwanza, ni ngumu. Kwenye kila mechi wameweza kufanya rotation, na mpaka sasa hizi katika wachezaji 28 waliokuwa nao nafikiri wachezaji wawili tu ambao hawajatumika mpaka sasa tunavyozungumza. Utamzungumzia Msheri ambaye yuko majeruhi, na utamzungumzia kijana ambaye walimpandisha kutoka timu B akaja timu A, kijana mmoja jina silikumbuki, lakini wengine wote wamepata nafasi ya kucheza kwa muda wote tunaozungumza. Maana yake nini? Kwa mwalimu tayari ametengeneza mzizi wa timu, ametengeneza structure na rhythm kiasi kwamba tu ni aina ya watu ambao anakwenda kuwatumia kutokana na opponent ambaye anakutana naye. Kwa hiyo tayari ana kikosi chake amekifahamu, ndio maana amekuwa na ujasiri wa kuweza kufanya mabadiliko hata wachezaji 6 kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo binafsi amefanikiwa.
Umezungumzia swala la rotation ambapo tunaona Yanga takriban kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Vipi wengine wanafeli wapi?
Sasa hii yani swala zima la rotation alitokei tu pengine kutokana kwamba kila mtu acheze. Unafanya rotation, jambo la kwanza ukiangalia aina ya kikosi ulicho nacho. Kuna wakati unaweza kuwa na kikosi ambacho hakina uwiano. Wachezaji wanaoanza na ambao wako nje ni vitu viwili Tofauti. Kwa maana kwamba kama atatoka mtu kikosi cha kwanza ukamwingiza mtu mwingine, maana yake timu inaweza kwenda kupoteza shape yake na umbo lake na kujikuta ukiadhibiwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kunaangalia na opponent ambaye unakutana naye. Je, mpinzani ambaye unaenda kukutana naye anacheza mpira wa namna gani? Na wewe je, unao watu wa kuweza kuwatumia? Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga wamefanikiwa kutengeneza uwiano hata kama sio 100%. Leo hii unaweza usimtumie Lomalisa, lakini bado ukamuingiza Nixon Kibabage akupatia kitu ambacho kina resemble, hata kama sio kwa 100%, lakini bado akatimiza majukumu ya msingi, akaweza kuzuia, akaweza kuassist, akaweza kufunga. Unaweza ukawa hauna Kwasi, sawa, kwa Kwasi hayo ukamchukua Kibwana Shomari akaja akupatia kitu kama kile kile, bado timu ikawa iko salama. The same katikati unaweza ukaamua kupati whether ni Mwamnyeto na Jobu, Mwamnyeto pengine na Baka, Baka na Jobu, unaweza kuona wote wakicheza tofauti na kuwa sio kubwa. Yaani huwezi kujua kwamba leo Mwamnyeto hayupo basi kuna kitu kimepungua, Jobu hayupo. Maana yake nini? Kwamba hao wote viwango vyao vina uwiano. Na uwezo ukamtoa Diarra akaingia Metacha, akaingia Msheri, bado usione gap likawa kubwa. The same katikati anaweza kaanza Aucho, akaja Mudathiri haya, akaja Sure Boy, akaja Auya, bado akaja Mkude. Kwa hiyo unaona hapa tunakwambia ni timu ambayo yeyote anayeingia ana tofauti kubwa sana yule ambaye ameondoka. Kwa maana yake walisajili wachezaji ambao wanaweza kuendana na system ambayo wanataka waweze kuitumia, lakini wachezaji ambao wapo kwenye viwango ambavyo vinashabiana, ndio maana wanakuwa na ujasiri wa kufanya rotation as much as they wish.
Hivi katika karne ambazo zimepita, hii Yanga ina utofauti gani mkubwa na Yanga ambazo zimepita huko nyuma, labda hata sisi hatujawahi kuzishuhudia?
Ni vizazi tofauti, ni vizazi tofauti kwa sababu Yanga hii tunasema ni bora kwa sababu toka Yanga imeanzishwa haijawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho au klabu bingwa. Kwa hiyo siku zote tunaangalia mafanikio na ubora wa timu kwenye achievement. Ndio tunachokiangalia sisi kwamba kama umewahi kuchukua ubingwa kombe la dunia, maana yake kizazi ndio kilikuwa kipo bora kwa vizazi vingine. Kwa hiyo tunazungumzia Yanga hii ni bora, sababu ndio Yanga pekee ambayo imefanikiwa kufikia mafanikio ya juu ambayo Yanga nyingine zote hazikuwahi kufikia, kwa sababu ya makombe yalikuwepo ya shirikisho, ya klabu bingwa hajaanza leo. Kwa hiyo binafsi nafikiri ndio kikosi bora ambacho wako nacho tokea timu yao kuweza kuanzishwa kutokana na mafanikio ambayo wameweza kuyapata.
Kwa mantikio unamaanisha kwamba Yanga msimu uliopita ndio ilikuwa bora? Ndio imepata kombe la shirikisho.
Yanga imepata msimu uliopita, lakini ndio inatengeneza mwendelezo, sababu unaweza ukaangalia ni wachezaji wangapi ambao walikuwa wanaingia kwenye kikosi cha kwanza ambao wameondoka na ambao wamebakia. Ukiangalia 90% ya timu ni ile ile inaendeleza. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi amekuja kuongeza, kwa sababu waliingia fainali ya kombe la shirikisho. Tunafahamu wote shirikisho halina mizani sawa na kombe la klabu bingwa. Klabu bingwa ndio kila kitu, kwa maana zile timu kubwa na ngumu zote zinakuwa zipo klabu bingwa. Sawa. Kwa hiyo kama umechukua kombe la shirikisho na unataka uende ufanye vizuri kwa kombe la klabu bingwa, ni lazima uongeze nguvu kwenye baadhi ya maeneo. Ndio hicho kifanya, badala ya kuwa na mtu kama Juma Shabani ambaye alikuwa anaelekea mwishoni, wanamleta Kwasi, anakuja pale na anachokifanya kina deserve kwa kwenye nafasi na amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Unakuja unamtoa Bangala ambaye alikuwa anaanza umri wake unaanza kuondoka, unakuja kumchukua Gift Fred ambaye ni mlinzi ambaye naye sikumhesabia, mlinzi wa viwango vya juu, yuko national team ya Uganda, anafanya vizuri, unamweka kwenye timu. Unakwenda kumtoa nani Kisinda pamoja na Bernard Morrison, unamchukua mtu kama Skudu ambaye tumeweza kuona anachokifanya. Kwa hiyo wametoa watu, wameingiza watu ambao wataweza kwenda kuwasaidia, na ukizingatia tokea mwaka nafikiri 98 Yanga hawakufanikiwa kucheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo almost ni karibu miaka 20 na kitu imepita hawajaingia tena makundi. Kwa hiyo wamejaribu kuingiza watu ambao watawasaidia walau baada ya miaka 24 25 kuweza tena kuingia kwenye hatua ya makundi, ndio waanze kutafuta hatua ya robo finali na baadaye nusu finali, kama ikiwezekana waweze kwenda finali. Kwa hiyo hii Yanga ya misimu hii miwili au misimu mitatu ndiyo Yanga bora, kwa sababu bado imeendelea kuwa na 90% ya wachezaji ambao walikuwa nao tokea wameanza safari yao.
Kwa mtazamo wako Dominic, na kwa jicho lako, kuna tofauti gani ambayo kati ya Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nasreddine Nabi?
Tofauti zipo kubwa mbili kama sio tatu. Tofauti ya kwanza, Yanga ya Nabi ilikuwa inamiliki mpira sana, lakini ilikuwa haifungi magoli mengi, na hata idadi ya wachezaji kwenye eneo la mwisho ilikuwa iko chache. Ilikuwa ni nadra kuweza kuona kwenye eneo la mwisho kwenda kushambulia Yanga inakuwa na watu watano, watu wanne. Kwa hiyo walikuwa wanashambulia Kwa idadi ndogo ya washambuliaji. Kwa hiyo wanaweza wakascore goli moja, lakini baadaye wakaja wakamiliki mpira kwa 80% na wasiongeze goli lingine, na wewe usiwe na nafasi ya kuweza kuwafunga. Kwa hiyo ilikuwa imetengeneza uwiano mzuri wa kulinda na kuweza kushambulia na kupata matokeo na kuweza kudeserve, yani kuweza kulinda matokeo yao. Yanga ya Gamondi tofauti, wana uwezo kumiliki mpira na wana uwezo wa kushambulia in numbers, wanakwenda wengi kushambulia, wanatengeneza nafasi nyingi na inafunga magoli mengi. Sikumbuki lini Nabi aliweza kufunga magoli matano consecutive, labda unaweza kuja kuniambia. Walikuwa wanayo capacity, ni goli moja, mbili, maximum goli tatu. Lakini pia Yanga ya Nabi magoli yalikuwa yanafungwa na watu wachache. Ukiangalia utashangaa Musonda kidogo, sehemu kubwa alikuwa anafunga Mayele na Aziz Ki, ndio alikuwa ni most of the times tunawaona wakiwa na score. Yanga ya Gamondi kila eneo linafunga, walinzi wa kati wanafunga, tumeona Jobu ameweza kuscore pembeni, tumeweza kuona Yao anafunga katikati, viungo tumeweza kuona wanafunga, viungo washambuliaji wanafunga, mawinga wanafunga. Kwa hiyo kila mtu katika magoli 10 waliofunga, nafikiri wachezaji 9 wamefunga magoli katika magoli 10. Kuanza kuona distribution ilivyokuwa ni ya tofauti. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kutengeneza nafasi na mtu yoyote akaweza kuzitumia. Kwa hiyo wamekuwa na ubora kwenye kila maeneo, kwa maana pembeni na katikati ya kiwanja. Lakini pia Yanga ya Nabi ilikuwa inaweza kuruhusu kushambuliwa kwa muda mrefu, lakini bado wakaweza kuzuia mashambulizi. Yanga Gamondi unaponyang'anya mpira within no time wanakwenda kuuchukua. Wamekuwa kwa aggressive sana kutafuta mpira ambao umepotea. Haziwezi kupita sekunde 20 hawajaunyang'anya mpira au hawajaribu movement ya mpira. Kwa hiyo wamekuwa wana kasi kubwa sana ya kuweza kunyang'anya mpira. Lakini jambo lingine kubwa kabisa, wana uwezo wa kucheza kwa intensity moja kwa muda wote dakika 90.
Kwa hiyo Gamondi au mwenyewe mwite profesa ana kitu gani cha ziada tofauti na makocha waliowahi kupita?
Hivi ambavyo nimetoka kukwambia vyote ndio vitu vya ziada, kwamba wanafunga magoli mengi, wana intensity ya hali ya juu, wa fitness level yao iko juu, wanaweza kuzuia vizuri. Katika mechi tatu unafunga magoli 15, unafunga goli moja, na katika mechi zao 10 ambazo wamecheza kuanzia kwenye maandalizi ya msimu, yaani toka wameanza mechi yao ya kwanza maandalizi ya msimu huu kwenda wamecheza mechi 10, wameweza kufunga magoli 43 na wameruhusu magoli mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ya namna gani. Kwa hiyo amekuwa ni mwalimu bora kwenye mbinu, kutengeneza muunganiko wa timu, timu imekuwa ina uwiano mzuri, timu imekuwa ina kasi, inatengeneza nafasi, inaweza kutumia nafasi pia.
Kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC kwa msimu huu ambao bado uko mwanzoni, ni nini kimebadilika haswa?
Ligi imekuwa ngumu. Ligi imekuwa ni ngumu kwa sababu timu karibia zote zinakuwa zina nguvu ya kuweza kujiendesha. Unajua huko nyuma tulikuwa tunakutana changamoto, tunakuta timu inashindwa kusafiri, inaingia siku moja, timu unasikia mara imetolewa hotelini, hawana pesa za kulipia, timu hawajalipa posho, wamegomea mchezo. Katika siku za karibuni tunashukuru TFF chini ya Wallace Karia na bodi ya ligi Almasi na wenzake wamefanikiwa kuweza kuhakikisha kwamba timu zinakuwa zina capacity ya kuweza kujiendesha, timu zimekuwa zina uwezo wa kutrain, zina uwezo wa kusajili, hazina shida ndogo ndogo. Ndio maana leo hii kila mchezo unakuwa ni mgumu. Unaweza kuangalia mechi ya kwanza dhidi ya Yanga na KMC ilianza katika mazingira ya ugumu, ikaja kuamuliwa na ubora wa klabu ya Yanga. Mechi ya jana utaangalia kipindi cha kwanza ambapo walikuwa wameanza JKT, walikuwa hapo kwenye yani hali ya juu ya utimamu, walikuwa wako makini sana, lakini mwisho wa siku Yanga kwa ubora wao wanapata matokeo. Kwa mechi ambazo zimekuwa zina ushindani, yani ukiangalia mechi ikiwa inachezwa huwezi kujua nani amefunga goli matano, isipokuwa tu makosa wanayofanya yanakwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo intensity ya mchezo timu zote zimekuwa zimeongeza, yani zimeongeza utimamu, zimeongeza ushindani. Ndio maana timu katika ligi hii unaweza kuona timu inaweza kupata matokeo hata katika uwanja wa away. Au tunazungumzia JKT ameshinda katika uwanja, nafikiri alikuwa na mechi na EF, ameenda kushinda Mbarali kule Mbeya, kitu ambacho huko nyuma ilikuwa kila mtu anashinda kwake. Ukimwangalia KMC ampata sare na pale na uwanja wa nani ule wa Majaliwa pale Ruangwa. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaweza kucheza kutoa ushindani pasipo kuangalia mazingira ya nyumbani au ya ugenini pia.
Dominic, umewapata nafasi ya kuangalia Mashujaa jinsi wanavyocheza?
Nimeangalia vizuri sana.
Unawaonaje?
Mpaka sasa nafikiri bado kile ambacho mimi nilikuwa nakitarajia sijakiona. Nilichokiona kwanza, wameanza kucheza nyumbani na sehemu kubwa wamekuwa wana, tunasema wamekuwa na nini ile, wana hari, yani wanacheza kwa kujitoa zaidi. Yani ni timu ambayo sioni ufundi mwingi mpaka saa hizi, kwa maana ya kupishana. Mechi nyingi ambazo mechi mbili ambazo tumeziangalia, kuanzia mechi ya Kagera na ile mechi yao ya pili, ni mechi ambazo kwa maana ya maeneo mengi ya kiwanja walizidiwa, kwa maana umiliki wa mpira, movement, kutengeneza nafasi, lakini wao walifanikiwa kuweza kushinda kutokana na kujitoa, wanajitoa sana. Kwa hiyo tutawaangalia katika mechi ambazo watakwenda away na itawalazimu sana wao waingie kama Second team na kuanza kutengeneza plani ya kuweza kukabili timu pinzani. Hapo ndo nitakuwa na nafasi ya kuweza kuwazungumzia. Mpaka sasa hizi bado sijawaona katika kile ambacho nilikuwa nakifikiria, tofauti kama na JKT. JKT wamepanda, lakini umeweza kuona timu ambayo ina uimara kiasi gani, timu ambayo inaweza iko much more organized, ina watu ambao wana experience, bado wanaweza kutengeneza pattern, wakaweza kuzuia, wakaweza kushambulia. Kwa hiyo bado Mashujaa sijaweka kwenye level hizo za.